Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wabongo wamechukua, by the way ni timu Zuchu hawa. Wamechukua video za Zuchu ambazo kaweza kupost Snapchat na kuja hapa na kuanza kutia comment kuhusiana na jinsi ambavyo Zuchu kapendeza, ambako huyu hapa anasema kwamba kifuani sasa, akiweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba umejistiri eti kumbe ni roho mbaya. Kwamba umejistiri eti kumbe ni roho mbaya umeficha hapo ndani. Shetani pia alikuwa malaika. Yeye akasema kwamba kani kifua kuna nini? Sasa kwamba kimefanyaje kifua chake kiko sawa tu mbona na mwili wake mashallah. Kwa sababu kwamba inzi ameraukia mitandaoni. Yakaza pia kwamba tafuta pesa wewe utakufa kwa roho mbaya, kifua kimefanyaje? Yakaza pia kwamba wivu tu, anasema kwamba ukishamaliza kuandika kwendra. Kasa kwamba inzi wameanza kujitokeza. Huyu akaja akasema pia kwamba ziwa lako kama ulimi wa mbwa. Yakaza kwamba kumbuka hajajiumba mwenyewe. Kwa sababu kwamba you will first die of jealousy. Anasema kwamba huyu akasema kwamba kapendwa na kifua chake. Kama imekuuma kajinyonge, nyinyi ndo wakina inzi. Akasema pia kwamba Mrs. nini, anasema kwamba umenoga hatari, huna baya. Huyu akaja akasema pia kwamba Madam la President. Akasema pia kwamba Queen mwenyewe simple, yani umenoga balaa, pendeza sana Zuchu. Hata mimi ningelikuwa Chibu ni kwamba nisinge kuacha mtoto wa moto sana wewe. Akasema pia kwamba aliyepewa kapewa jamani. Sasa kwamba wivu utawaua mwaka huu. Sema kwamba Zuchu umependeza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi nimegundua Chibu kwamba hata mimi ningelikuwa Chibu. Amerudia comment by the way. Akasema kwamba mshununu wa nani huyo? Akasema kwamba jamani, my cute umependeza sana Mrs. Diamond Platnumz wa kweli, amini nyingi gea. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah mashallah, honestly you look so stunning. Kwa sababu kwamba mwaka huu nimenyosha tu. Sasa kwamba always serving. Akasema kwamba mpendeza sana mama, Malkia umependeza sana, so cute my love. Sasa kwamba Queen Zuchu umependeza sana. Anasema kwamba your campaign song, akaweka mikono juu. Akasema pia kwamba mke ya Simba. Akasema pia kwamba mwaka wako huu. Zuchu wa Pemba akaweka emoji za ku love. Kwa sababu kwamba skin hiyo nampenda sana huyu binti. Chibu D Chibu D. Sasa muoe bwana huyu binti. Kwa sababu kwamba Maizu the lovely Zuhura. Enjoy mama. Akasema kwamba woyo mpendeza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba noma kweli kweli. Huyu akasema mpendeza sana Maizuchu. Kumbe bwana kampeni zimeanza. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Zuchu umependeza sana ila shusha kifua chini. Huyu akaweza kumpendeza sana mashallah Zuchu. Huyu akasema pia kwamba chombo cha maana kabisa hiki. Anasema kwamba looks like she has got a stylist now. Sawa kwamba our queen is looking stunning always. Anasema kwamba I love you so much Zuchu. So hapa anasema kwamba Zuchu itakuwa amepata stylist. Kwa sababu bwana sivi Zuchu amebaruza kweli kweli. Kila siku anapendeza. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba utaolewa lini mama? Utaolewa lini? Akasema kwamba wewe utakufa lini? Akasema pia kwamba labda namuuliza tayari nikiwa kwa jeneza. Kwamba labda namuuliza tayari niko kwa jeneza. Huyu akasema kwamba fala wewe mnyonya damu. Kwa sababu kwamba kwa Pemba yetu hii hamna soko. Anasema bora mgeuze tu maana hatutaki inzi wa kijani. Mtakao kwamba mnatutia maradhi. Huyu akasema kwamba wewe inzi mbona unatumia fake account?
Kwa sababu kwamba hao inzi wa kijani ndio wanaoongoza hadi inzi wa Pemba. Yakasema pia kwamba waliokesha jana na Sugar tukisubiri Queen Zuchu, anasema mko wapi jamani? Ndo mwenzenu naamka sasa hivi. Lakini Sugar jana anasema wacha nifunge kamdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba I waited and waited and waited. Akasema kwamba lakini jana yani tulikuwa kwa praise and worship. Yakasema pia kwamba kwani walionesha live. Sasa kwamba mbona nilitafuta sana jana lakini sikuona. Kwa sababu kwamba walionesha Crown Media. We nenda huko YouTube ukastream uone, walistream kabisa utaona. Anasema kwamba na utabarikiwa. Kwa hiyo akasema kwamba vaa vya miguu dhahabu au almasi, hiyo mishanga tuachie sisi maluza. Eti vaa vya miguu dhahabu au almasi, mishanga mishanga hiyo awaachie maskini. Kwa sababu kwamba wewe unawashwa, kaangalie vizuri uone kama ni shanga hizo au unaangalia kwa wivu nini. Kwa sababu kwamba mashallah umependeza sana Zuchu mtoto wetu. Yakasema kwamba looking so good, umependeza sana mama. Mashallah, ila Juma yule inzi wa mitandaoni kachambwa na bosi. Kwa sababu kwamba hivi anayekuvalishaga kwamba hivi anayekuvalishaga kiukweli bado sana. Anasema kwamba hebu angalia unavyotembea jamani, wewe unaona kabisa kwenye mwendo hauko sawa, ila Zuchu bwana. Huyu akasema pia kwamba stop mourning. Anasema kwamba the looks great, she looks great. Anasema kwamba and we love her like that. Yakasema kwamba inzi unahangaika wewe. Kwa sababu kwamba hadi unatumia fake account, inzi umetumwa mwaka huu. Inzi utaumwa mwaka huu. Kwa sababu kwamba wacha kujikomba kwa mtoto wa kike wewe.